Naam, leo ni siku ya Watanzania Jamhuri ya Czech. Inakukumbusha chochote?
Kwa kweli siku ambayo tunaisubiri kwa hamu. Sasa ni siku ambayo kwamba wote tunakutana, tunakula, tunacheza, tunaenda kutembea. Watoto pia wanakutana, kwamba wakishakutana wanajua kwamba umuhimu wao, wao ni wakina nani, wametoka wapi, na wanakutana na baba zao au watu ambao wanafanana na baba zao. Kwa hiyo inawapa ile ujasiri kwamba wametoka kwenye tamaduni ambayo ni thabiti, tamaduni ambayo inapendana, na kwamba wanakuwa hawana ile kwamba hawana uoga wa kuishi ule Utanzania wao hata kama wamezaliwa hapa Czech.
Huwa inakufikirisha kurudi nyumbani?
Sana sana kwa vyakula. Vyakula, ukifikiria vyakula kama vile tunapika ugali dagaa, ugali maharage, tunapika nini, tunapika pilau, wali nazi, vitumbua, maandazi. Kwa hiyo inakupa ile hamu, unatamani uwe nyumbani. Yaani unatamani natamani ningekuwa nyumbani. Lakini ndio hivyo majukumu tena.
Kwa nini urudi sasa nyumbani?
Kurudi natamani, alafu natamani sasa hivi watoto ni wadogo. Kwa hiyo nafikiria okay, wacha kwanza wakuekue kidogo, lakini kusema za ukweli sijioni kama nitaweza kuzeekea hii nchi. Kurudi lazima, usimwambie mume wangu, kurudi lazima nitarudi.
Naam, hapo ni Jamhuri ya Czech na hii ni Inspire Africans Ahead. Niko na mwandishi wa vitabu vya watoto anaitwa Corona Kimaro Chelmak.
Kabisa.
Kimaro nani, Corona, umeishi Tanzania, umeishi Uingereza, umeishi Jamhuri ya Czech. Kwa nini ulichagua Czech Republic?
Jamhuri ya Czech kwanza nilichagua kwa sababu mume wangu anatoka hapa. Alafu pili nilichagua kwa sababu ya nilipofika hapa nikagundua kwamba hii sehemu ina mazingira mazuri ya kumkuza mtoto. Kuna tamaduni ambazo zinaeleweka, kuna vitu ambavyo vinafanana kidogo na Tanzania. Na pia nimejisikia kwamba niko nyumbani kwa sababu unakuta kwamba mtoto asili ya baba yake ni Mcheki, kwa hiyo hapa anatakiwa awepo kuliko kama mfano Uingereza. Uingereza bado nilijiona kama mimi bado ni mhamiaji. Angawa nilienda kule kama nilienda kusoma, lakini nilijiona bado kwamba sina kitu ambacho kitanifanya mimi nione kama nina uhusiano fulani na Muingereza, sijakiona. Kwa hiyo hapa nina uhusiano na Mcheki kwa sababu mimi ni nusu Mcheki na nusu Mtanzania, ingawa nimezaliwa Tanzania.
Kuna Mtanzania mmoja wa Uingereza alisema kwamba Jamhuri ya Czech ni maskini kuliko Tanganyika.
Yaani wanasema tunawasamehe bure. Kwa sababu mimi mwenyewe kabla sijafika Czech unapewa ile unajua unapewa ile picha kwamba kuna mataifa fulani ukitajua majina na kwa sababu yako kimya unapewa ile picha kwamba ni maskini, hawajui hiki, hawafanyi hiki. Mpaka ukienda kwenye ile nchi unastuka, he? Kumbe wenzetu mko mbele. Lakini otherwise kwamba Czech Republic ni nchi nzuri sana, ni salama, ni nchi ndogo, ina kila kitu. Hata yale matangazo su Uingereza, su taifa kubwa, hamna lolote. Nimekuja hapa nikaona su nimechelewa wapi kwamba sikuja Czech Republic. Jamhuri ya Czech ni nchi nzuri sana.
Mi nilimwambia hivi, inawezekana yeye alipotoka Tanzania alienda moja kwa moja Uingereza kwenda sehemu nyingine yoyote.
Kwenda.
Ndio maana hakuwa na point yoyote kuzungumza umaskini uliopo hapa.
Ndio maana nasema watu kama unawasamehe bure kwa sababu unajua kama mtu hujatembea, hujaenda, hujafika ile nchi, hujui. Na inategemea pia amekuja kipindi gani. Kama amekuja kipindi cha baridi, of course unaweza kusema nchi maskini kwa sababu kila sehemu ni kweupe, baridi na kila mtu anakaza. Unajua ile kuna ile tunasema kwamba Mtanzania anatembea taratibu kwa sababu ile mazingira ya Mtanzania, hali ya hewa ila inamfanya kwa nini akimbie. Lakini hapa Czech baridi ikianza lazima ukimbie utafute sehemu ambayo ina joto. Kwa hiyo ndio maana utakuta utazungu anatembea haraka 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 haraka. Wanakimbia sehemu ambayo kuna nini? Kuna joto, maana nje baridi.
Naam. Kama Tanzania ingekuwa ni mnyama, angekuwa ni mnyama gani? Na kwa nini?
Sasa hiyo nafikiri inategemea na rais ambaye yuko madarakani kipindi hiko.
Mtazamo wako. Kwa sasa kwa mfano mimi ukiniuliza mimi saa hizi nakwambia Tanzania kama angekuwa mnyama angekuwa ni tembo. Yaani ni mkubwa, mwenye thamani, alafu kuna watu ambao wanaweza kuua tembo, yaani wataka wamuue tembo ili tu wachukue.
Wachukue zile tax.
Sasa kwa hiyo kwamba tembo mwenye thamani na watu waliopo saa hizi watu wanasiasa nini, kuna watu ambao wako tayari nchi ife lakini wajaze mifukoni mwao. Ndio wanaita tembo. Kwa ina potential. Sasa wewe ungekuwa wewe sasa ungesema Tanzania ni mnyama gani?
Aha, kama Tanzania ingekuwa mnyama basi ningesema ingekuwa nungunungu. Nungunungu kwa sababu nungunungu mara nyingi ni mpole, ameinama hivi, lakini ukimchezea anakurushia nini? Anakurushia mishale. Na ile mishale ina thamani. Kwa hiyo unamuona kama ni mpole lakini anaweza kuwa pia kuwa mkali. Kwa hiyo naiona Tanzania sasa hivi. Ni mpole kama Tanzania sasa hivi ni mpole lakini ukimchokoza kuna watu wasiojulikana.
Okay. Ungekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku moja, ungefanya nini?
Ningekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa siku moja, ningefanya elimu ya shule ya chekechea maboresho makubwa sana, kwa sababu elimu ni muhimu sana, na mimi kama mwalimu ambaye nafundisha watoto, naandika vitabu vya watoto, kwangu naamini kabisa elimu inaanza kwa mtoto mdogo, na lazima ningefanya kila namna kwa nguvu zote na kwa pesa yangu yote nihakikishe kwamba watoto wanapata elimu nzuri sana ya chekechea.
Ungebadilisha nini ambacho kwa sasa hakipo?
Vitabu, ningeweka vitabu kila shule na kila shule ingekuwa na maktaba, kanisa lingekuwa na maktaba, msikiti ungekuwa na maktaba. Yaani ingekuwa kila sehemu kuna maktaba, watu wakasome, watoto wakasome. Maana kwamba kitu ambacho kimepungua Tanzania ni kwamba watu hawasomi. Ya, watu wengi sana hawasomi, kwa hiyo ni ngumu sana. Ni ngumu kwamba watu kupata maarifa na kujua jinsi gani ya kusaidia zile rasilimali za Mtanzania. Yeah. Kwa hiyo ningefanya hivyo.
Na ungepata nafasi ya kumuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano swali moja tu, ungemuuliza swali gani?
Haya, Mama Samia ningekuuliza nini? Mama Samia ningekuuliza nini Mungu wangu? Mama Samia labda nisingekuuliza. Ningekuomba tu jamani, zile kama mfano yale mabasi sio ya mwendo kasi, sio zile treni, vile ile miundombinu ambayo imetengenezwa, tunaomba basi isife, watu waendelee, iendelee kuangaliwa na kutengenezwa na kuthaminiwa. Kwa sababu ile itasaidia sana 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 maendeleo ya Mtanzania.
Naam. Tuzungumzie vitabu vyako. Kwa nini uliamua kuanza kuandika vitabu?
Aha, kuandika vitabu mimi nilianza kwa sababu ya watoto. Watoto wangu kwanza, kwa sababu tangu nimehamia hapa Jamhuri ya Czech nikaona kwamba watoto wangu lazima wajue Kiingereza, Kiswahili. Kwa hiyo nikasema ili wajue Kiswahili ninahitaji hadithi za kuwasimulia kila siku jioni. Kwa hivyo nikaona kwamba na hadithi nikawa sizioni kusema za kweli. Na hata nikizipata inakuwa ni bei ghali sana. Kwa hiyo nikasema nikaanza kuhadithia wanangu hadithi. Kwa hiyo kila nikiwahadithia hadithi, kesho ikibadilika ananiambia mama, jana hii hadithi ilishia hivi, mbona leo imeishia hivi? Kwa hiyo nikasema fine, lazima nianze kuziandika hizi hadithi, niziandike ili nisiwe nabadilisha wale wahusika na jinsi matendo yanavyokwenda. Kwa hiyo nikaanza kuandika hadithi hivyo. Alafu pia kingine ni kwamba kilichonisukuma ni nini? Ni kwamba ni hiyo tu kwamba hakuna vitabu, hakuna vitabu vingi vya Kiswahili na mimi kutaka kumfundisha watoto wangu lugha ya Kiswahili.
Mpaka sasa umeandika vitabu vingapi?
Mpaka sasa nimeandika vitabu vitatu, ambavyo vyote vina lugha zote mbili, kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Cha kwanza ni Sauti ya Jogoo au kwa Kiingereza ni Rooster's Voice. Cha pili ni Grandma Pipi and the Roses, kwa Kiswahili Bibi Pipi na Maua Waridi. Cha tatu kinaitwa Kiwavi Mtoto au Baby Caterpillar. Kuna cha nne ambacho ndio kimetoka, hadithi imeshinda kwenye tuzo ya Mwalimu Nyerere, ambayo ile hadithi inaitwa Mbegu Msafiri au Seed the Traveler. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vitabu ndio hivyo vinne, lakini naamini kuna vingine ambavyo viko kwa wachapishaji, hivyo sitovisema, vitakapotoka basi tutakuwa tayari kuwaambia.
Channel hii tunawalenga sana wa Tanzania. Kwa hiyo kama kwa mfano Watanzania wako huko Afrika Mashariki, vitabu vinapatikana wapi?
Aha, kwa Tanzania of course vitabu vinapatikana kwenye maduka ya Elite au ndo wachapishaji wangu, na pia wana maduka yao. Na pia vinapatikana Mkuki na Nyota, vinapatikana maduka mengi mengi ya vitabu Tanzania. Ukiulizia vitabu vyangu vya Corona Cermak utavipata vingi kwenye maduka mengi Tanzania. Na kama uko mkoa ambao kwamba mkoa ambao hauna duka la kitabu, ukiwaandikia au haya maduka wanaweza kukutumia pia kwamba unaweza ukapata kitabu wapi au kukutumia.
Kuandika vitabu na kuvichapisha huwa wapo watu wengi huko mtaani wanataka kuandika vitabu, wana ndoto kama yao, ni Watanzania, lakini kukiandika kitabu mpaka kikatoka, yani ni kazi ngumu sana. Unawaambia nini sasa? Yani wewe umepitia humo au ambao wanajaribu kufanya kitu kama hicho, unawaambia nini?
Msikate tamaa. Msikate tamaa.
Kitu kikubwa sana yani, endelea kuandika, endelea kuandika, usikate tamaa, na pia amini hadithi yako uliyoandika. Amini kwamba kile ambacho ulichokiandika ni hadithi ambayo unaipenda, ni hadithi ambayo italeta mabadiliko kwenye jamii. Ni yani ukishaamini kazi yako unaweza ukauza kazi yako. Lakini kama uamini kazi yako wewe mwenyewe, sasa utawezaje kumwambia mtu kuhusu kazi yako? Kwa hiyo jambo kubwa sana, amini unachokifanya. Na saa nyingine unaweza ukachapisha kitabu, mtu akasema, "Ah, hii hadithi hata mimi pia naandika." Tatizo mtu anaona tu ile hadithi, aoni ule mkakati mzima, ile njia nzima ambayo umepitia mpaka hadithi ikatoka. Maana hadithi ukianza kuandika, unaandika hadithi, unaipitia kwenye unapeleka kwenye watu wa kuhakiki, wanakurudishia, unahakiki tena, unahakiki, unahakiki mpaka yani saa nyingine unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukahakiki, saa nyingine unaweza ukasema nimemaliza hadithi yangu, umeshahakiki kila kitu, natafuta mchoraji anachora, amechora, amemaliza, mtu anafikiri mbona hii kitu nimesahau kuweka hii point hapa, nimesahau kuweka, unarudia tena. Kwa hiyo ule mchakato ndo kazi yenyewe ilipo. Kwa hiyo msikate tamaa.
Wewe kuna muda uliwahi kukata tamaa afu ukarudi tena au ulikomaa tu bila kukata tamaa?
Kukata tamaa kupo. Kikubwa zaidi ambacho kinachonisikitisha ni kwamba saa ingine hujiamini. Unaandika hadithi alafu hujiamini kama kweli wewe ndio umeiandika, eh? Unasema hapana, ni mimi nimeandika hii hadithi. Unajiamini, unakuwa na wasiwasi kwamba labda saa ingine utakuta labda kama mfano Kiswahili. Of course najitahidi kwenye Kiswahili na nafundisha Kiswahili, lakini saa ingine unajua ukisikiza mtu mwingine anaongea Kiswahili unasema ah, mbona anajua Kiswahili kuliko mimi, eh? Kwa hiyo unasema kweli mimi kazi yangu kweli itakuwa nzuri kama Kiswahili changu akijamfikia kama mtu fulani. Kwa hiyo kuna ile kutokujiamini. Na kutokujiamini ni moja ya njia nzuri ya kujinoa kuwa mtu bora. Ya?
Ya, kweli.
Kwa hiyo kukata tamaa kupo, kuna kipindi nilikata tamaa, lakini kitu ambacho kinifanya niendelee kwamba ni watoto wangu. Kila siku jioni wataka wasomewe hadithi, watataka wahadithiwe hadithi. Kwa hiyo kama una inakuwa kwamba okay, unakuwa kwamba uwasaidii watoto wako. Kwa hiyo inakusukuma.
Idea zako unazipata wapi? Zinakuja tu ndotoni au unaunganisha na vitu fulani?
Idea. Unajua hizo mawazo, unajua bwana, wanasema jambo ambalo linakunyima usingizi, hilo ulifanyie shughuli, ulifanyie kazi. Kwa hiyo kuna wakati naingia tu nalala tu. Sasa yanakuja yale mawazo ambayo ubongo unakwambia amka amka, mwili unakwambia lala. Unakwambia oh, kuna hadithi ya kuandika na hii ya kuandika, wazo hili unaona wazo hili. Kwa hiyo kitu umelala unapanga, yani hadithi unaipanga inapangika akilini. Sasa unasema nikilala nikiamka asubuhi, itakuwa ishapotea. Kwa hiyo unaamka unaanza kuandika.
Kwa hiyo unaamka naye.
Unaamka unaanza kuandika usiku. Unasikia baba watoto anakuambia, "Hey, wewe ulali." Asubuhi ukiamka unasema nimechoka. Si ukuja hapo usiku mzima. Kwa hiyo ndo hayo ndio mara nyingi sana ndo hadithi zangu za kuja nikiwa nimelala, au nakaribia tu kwenda kulala. Au saa nyingine wakati natembea nje na watoto au niko shuleni. Kwa ile pia inanipa pia mawazo ya hadithi gani kuandika, vitu ambavyo nimesoma kwenye mitandao ya kijamii au vitabu ambavyo nimesoma maktaba, nimeona kwamba kuna wazo zuri kwenye hiki kitabu, basi niandike kuhusu na mimi hadithi kama ile au inafanana na hiyo.
Ni nani ambao ni mwandishi wako ambaye anayekupa tuseme motivation? Mmoja.
Hiyo ni swali zuri, gumu na rahisi vile vile. Kwanza nimelipenda kwa sababu ili swali tangu nilikuwa mdogo, mara nyingi unakuta wazungu wanaulizana, who is your favorite writer? Na kaka nafikiri sasa mimi my favorite writer ni nani jamani? Eh? Kwa sababu mara nyingi vitabu vingi nilikuwa sikusoma vitabu vya Kiswahili. Nilikuwa nasoma vitabu vya Kiingereza. Kwa hiyo sasa nilikuwa naonea wazungu wivu sana. Kwa hiyo nikasema sasa hivi na mimi lazima nisome vitabu vya Kiswahili ili nijue na mimi nipate, nikiulizwa hili swali basi nipate majibu. Sasa hivi nimetumbukia kwenye sintofahamu kwa sababu na waandishi wazuri wengi. Sasa nikimtaja mmoja nasema, mbona jinitaja mimi? Kwa hivyo kusema za ukweli, mwandishi ambao nampenda sana sana sana, lazima niseme najipenda mimi kwanza.
Okay.
Alafu kuna wapo ambao kusema za kweli nawapenda, naweza nikawataja wengine nikasahau. Kuna dada mmoja anaitwa Gloria, yuko nani, yuko Ujerumani, anaandika vitabu vizuri sana. Anna Samuel anaandika vitabu vizuri sana. Lakini pia kuna hizi Shigongo, Eric Shigongo nimshukuru kwa sababu hadithi zake ambazo alikuwa anachapisha magazeti nimezisoma sana.
Eric Shigongo.
Chris yule wa katuni.
Kakatembo.
Huko ndo Katembo, huko ndo nimejifunza kusoma sana hadithi zake, wakina Mabala, wakina kuna mmoja Makene, kuna wewe hapo Chris, European Madness, hivyo vitabu. Kuna wakina Vitabu vya vingi sana vya Kiswahili nimesoma kusema za ukweli. Na kweli kabisa nimejikuta kwamba nina waandishi wengi sana ambao nimewapenda, wakina Naida, hadithi zao ambazo wameandika kusema za ukweli zinasisimua. Huyu ambaye ameandika Mwangingila ameandika hiyo penzi nini, Bima ya Penzi. Kwa wapo wengi sasa hivi naweza nikajivunia kwamba wao ni waandishi wa Tanzania na napenda na wanachokiandika kwamba muhusika mimi nipo kwenye hadithi zao, muhusika mimi na niko kwenye matukio yao. Kwa hivyo hicho ndio kinachonifurahisha zaidi sana sana. Na kuna mmoja ameandika pia hadithi ya nini? Hadithi ya ameandika hadithi ya zinaitwaje Mungu wangu hizi? Detection kama zinaitwa kwa Kiswahili.
Detective na nani za upelelezi?
Detective, upelelezi. Nimemsahau jina lakini jamani, kitabu chake kimoja kinaitwa Kigugumizi. Yule kaka naye pia jamani, ni moto. Kwa hivyo kusema za ukweli, Wako wengi, wako wengi.
Wako wengi.
Wengine nimesijawataja hapa, samahani kama sijakutaja, lakini najua kabisa wapo wengi wa Tanzania.
Nitajie vitu viwili vinavyokera Jamhuri ya Czech. Viwili.
Vitu viwili vinavyokera Jamhuri ya Czech, sio chakula. Nafikiri iko vitu kwa wazungu wengi kwamba hakuna ile undugu. Undugu haupo. Jirani yako anaweza akafa hapa, hakuna mwingine ajui kama huyu hapa amekufa. Huo undugu haupo. Ya, wewe chukua time zako tuongee, tuongee, kila mtu na time zake. Hicho kidogo bado sijakizoea. Cha pili, baridi. Baridi bwana, hata ile style ya kuvaa unakuwa kama kitunguu. Inanikera sana. Yaani ukiwa unavaa, yani unavaa suit tight, suruali, socks, ukitoka hapo, mpaka unaanza unatoka jasho yani kwa kuvaa tu, kwa kuvaa zile nguo tu.
Ndani kwa ndani,
Baridi sipendi. Haya, muziki umeanza.
Hivyo ni viwili. Viwili unavyovipenda Jamhuri ya Czech.
Vile ninavyopenda Jamhuri ya Czech ni kwamba ni watunzi wazuri sana wa misitu yao. Wana misitu mizuri sana na salama. Kusema za ukweli, yani unakwenda msituni na mtoto wako, unafurahia mandhari, unafurahia vinavyoota msituni. Kwa kweli napenda. Pili, napenda pia elimu yao. Napenda elimu yao kwamba shule chuo bure. Ukijua Kicheki chuo bure. Kwa ile namthamini kuanzia shule ya chekechea mpaka juu, kwamba kila mtu anapata ile ana usawa wa kwenda kusoma shuleni kusoma. Kwa hiyo kwangu mimi ni muhimu sana kuhusu elimu, kwa sababu unaona watu wao kwamba wana uelewa mzuri, wanajitambua vijana wao, kwa hiyo wanakuwa kwamba wanaweza kutumikia taifa vizuri.
Yeah, kweli. Tunaendelea viwili vinavyokukera Tanzania.
Tanzania vinanikera muda.
Muda, eh?
Tanzanian time. Ule muda wa Kitanzania bwana, of course ni muda ule pole pole. Unajua ukifika ile wiki ya kwanza inakuwa pasua kichwa. Wiki ya pili unakuwa ushazoea na wewe pia. Hata mtu akikwambia njoo saa 9, nakuja saa 9 utokei na wewe pia. Kwa hiyo unakuwa umezoea, lakini muda tukikaa tukazingatia muda, mambo mengi yataenda vizuri sana. Alafu pili kwamba watu wapo ambao wanafanya kazi, wanajituma, lakini wapo wale ambao wanajiona kama wao kwamba kuchapa kazi kwao hakuwezi kumwathiri mwingine. Kwa hajali majukumu yake. Jukumu lako wewe kunifanyia hivi, lakini hujali. Kwa hapo pia hilo linanikera katika uchapashi nani kwenye swala la kazi.
Unavyovipenda Tanzania viwili.
Na vipenda Tanzania. Of course maisha ya undugu, ya kujuana, ya kujua kwamba wewe ni dada yangu, wewe ni kaka yangu, mimi nakusaidia jirani yako. Na hivyo napenda sana hayo. Vyakula kusema za kweli kila kitu ni natural. Kila kitu kiko kinaota. Hakuna kitu cha kopo, uweke kitu cha kopo. Ni wewe tu kama unataka kula chakula cha kopo. Yeah? Matunda safi, kila chakula. Yeah?
Chakula unakimisi.
Na kimisi chakula ni kile embe, embe, embe. Harufu ya huku tunauziwa embe, si embe. Unalila tu kwa sababu unataka utimize ile hamu yako, lakini si embe. Nanasi sio nanasi jamani.
Chakula kama mimi mtu wa Mbeya ndio najua kwamba kuna vyakula, tuna vyakula vya maana kule. Sasa kila kitu kinaota, alafu tukija tunakula ndizi zimetoka sijui wapi, sijui Peru, sijui.
Samaki zimetoka Alaska.
Jamani,
Lakini ukiwa Dar es Salaam kuna bahari, ukiwa Mwanza una samaki za Mbeya huko kuna ziwa Nyasa.
samaki eh. Yaani hapa unakula samaki utafikiri unakula sponge. Watu wanaita samaki.
Okay. Siku ya leo ya Watanzania watu wanasherehekea hapo. Hii inaleta vyakula kutoka sehemu mbalimbali. Hivi vyakula vilivyo humu ndani ni original vile vya Tanzania au ni copy?
Hey, ni copy and paste. Yaani unajitahidi, mara nyingi tunaenda kwenye haya maduka ya Vietnam hawa. Kwa sana wana vyakula kidogo vinafanana na sisi. Na of course wanavileta hapa kama mfano ndizi zile za kijani, kwa hiyo unanunua hizo, sio una nini dagaa. Of course dagaa wanaweza wakakausha wakaletwa, ya. Kwa hiyo mnajaribu yani kufanya kitu kama wali, okay, mchele huu upo hapa kama jasmine rice upo, okay fine. Kitu kama unga wa ugali, either ununue au mtu akuletee alete unga kutoka Tanzania. Kwa hiyo yani leo unafanya unajitahidi tu kwamba yule ambaye anaweza kupata kile chochote ambacho kinafanana na chakula cha Kitanzania basi alete.
Tunaweza tukaingia jikoni ukatuonyesha maakuli.
So kilichobaki.
Tutoka. Kilichobaki tutafanya hivi.
Sasa wewe boy, pilau limeisha. Mimi nitakuonyesha nini jamani?
Hicho cha kilichobaki.
Pilau tumeshalimaliza.
Kila kitu kimeisha kabisa.
Pilau tumelimaliza, yani pale chakula cha Waitalia.
Kilichobaki?
Cha pizza.
Yaani watu wote hao vyakula vya Waitalia. Aha.
Chakula unapika kuna nini hapa? Hapa ona. Hapa tunapika bamia na dagaa, tuje kula ugali.
Hiyo mix ya bamia na dagaa hiyo ndio sijawahi kuiona.
Umeona? Na pilipili, umeona?
Bamia leo hujawahi kuiona?
Hiyo ndio mpya hiyo bamia na mrenda.
Wewe ni Mtanzania wapi?
Mimi Mtanzania wa Mbozi.
Mbozi Mbeya.
Ehe.
Ah, I see.
Ngozi baridi.
Hizo bamia huko Morogoro, huko Dar es Salaam.
Dar es Salaam, hiki ndio chakula chetu bwana. Sisi si watu si, lakini Mbeya wanalima maharage, viazi, chips ya 500 hivi.
Ehe. Maharage, viazi na kila mchele.
Maharage pia tunayo, haya dagaa nyingine hapa. Alafu hapa kuna nini?
Ehe.
Hapa kuna mboga za majani
Kuna
Pale kuna nguruwe.
hapa.
hapa ni hii nini mboga gani?
Hapa kuna mboga za majani.
Hii ni sukuma wiki.
Nini? Kama sukuma wiki.
Sukuma wiki eh?
Sukuma wiki na karoti.
Aha.
Alafu kuna ugali. Ugali umeshasongwa.
Ugali
Kuna kuku hapa. Pizza hapa tumeletea tuwafurahishe watoto.
Kuna Watanzania watu wanawakilisha Tanzania huko.
Homeland Tanzania.
Tanzania.
Ugali umeshapikwa?
Ugali huu hapo,
Ugali sisi tukaonyesha ugali.
Ukaa ugali. Ehe.
Tunakula leo ugali.
huu hapa.
Hebu tuone huo ugali.
Unao ugali tuone.
Funua tuone.
Ila bwana Sesi ndo amepika.
Sasa.
Mimi sio mpishi wa ugali.
Ugali.
Unao ugali.
Aha. Siku ya leo ni siku ya Watanzania, eh?
Yeah.
Wewe inamaanisha nini hii siku ya leo?
Yaani kwangu kwanza ni kitu special.
Kivipi sasa?
Yaani hiki kitu special kwa sababu Tanzania kama tunaoishi huku tunakutana mara moja kwa mwaka, inanipa furaha ya kuchangamka, kuongea Kiswahili, kuongea yani story mbalimbali, yani tunaonana hapa tunachangamka. Kwa hiyo tunaleta vitu mbalimbali hata vyakula. Kwa hiyo yani inanipa experience ya kusema kwamba siko peke yangu hapa.
Okay.
Yeah.
Naomba uniambie vitu viwili ambavyo vinakukera hapa.
Yeah.
Viwili tu.
Vinanikera hapa?
Sio hapa kila nini, hapa cha Jamhuri ya Czech.
Yaani vinavyonikera hapa Cheki bwana ni kwamba Wacheki yani hawana mwingiliano ule wa kusema kwamba wamechangamka, yani kama Watanzania sasa hivi hapa tunaongea tunafurahi nini huku na huku, lakini wenyewe yani haipo. Labda unywe pombe umelewa, hapo ndo utasikia mtu anaanza kuchangamka, lakini kama wabongo tulivyo hapa hivi yani haipo. Alafu kitu kingine kinachonikera yani ni kama ubize yani.
Nini?
Ubize yani hicho
Ubize, ehe. Ukipewa nafasi ya kumuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano swali moja, utamuuliza nini?
kumuuliza
Rais wa Jamhuri ya Muungano swali hili moja, utamuuliza swali gani?
I say hilo swali sijalifikiria. Kwa hiyo sijui swali gani.
Ehe.
Kwa hiyo asijui.
Okay, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa siku moja, utabadilisha nini? Au utaboresha nini?
Hapa nitakuwekea hivi.
Acha kuboresha.
Naleta.
Yaani unazungumzia kwa watu wanaoishi huko au yani kwa umoja?
Tanzania, yani wewe ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, utabadilisha nini? Kimoja.
Kimoja, yani mfumo wa maisha.
Kivipi sasa utabadilisha yani?
Kubadilisha ni kwamba naleta nani, ya kwa mfano hawa, yani maendeleo walionayo, yani wanaendesha kidijitali, yani kidijitali wanaenda sawa, vitu vinaenda slow saa ingine, lakini kidijitali sana kimewasaidia sana.
Okay.
Kwa hiyo na mimi hicho naweza nikafanya ili Watanzania waelewe, ingawa inakuwa vigumu kwa sababu wengine wanakuwa hawana simu, hawana vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini naweza nikajitahidi ili nibadilishe kitu hicho, kwa sababu mfumo sasa hivi wa dunia uko kidijitali. Kwa hiyo lazima ufanyeje? Angalau niangalie yani jinsi ya kusaidia Tanzania na wenyewe waibuke.
Asante.
Hii siku ya leo inamaanisha kwamba sisi Watanzania tunakutana pamoja. Sisi Watanzania ni tunapendana, sisi ni wajamaa kama vile tulivyofundishwa na mzee wetu Julius Nyerere.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea na ujamaa wetu kwamba tunapenda kukaa pamoja na kushirikiana pamoja kama kuna uwezekano.
Ukipata nafasi ya kumuuliza Rais Samia swali moja, utamuuliza swali gani?
Nikipata nafasi nitamwambia tunataka katiba mpya.
Oh, okay. Katiba mpya. Okay, na wewe ukipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa siku moja, utabadilisha nini?
Nitabadilisha katiba iliyopo.
Nitajie vitu viwili vinavyokukera Jamhuri ya Czech.
Sijakuelewa?
Vitu viwili vinavyokukera Jamhuri ya Czech. Vitu viwili tu.
Ninavyovipenda wewe vinikera.
Vinavyokukera.
Kitu cha kwanza kinachonikera Jamhuri ya Czech ni kwamba hakuna watu weusi wengi. Tuko wachache sana. Kitu cha pili kinachoniudhi katika Jamhuri ya Czech ni kwamba katika Czech Republic watu hawana extension family.
Aha, okay.
Yaani wewe na mke wako tu.
Vitu
Kwa mfano wewe umeoa hapo uko na mke wako sijui na bibi, lakini wajomba huwaoni. Wajomba wengine huko mbali huwaoni.
aha.
Kwa hiyo watoto wako wakizaliwa hapa au ni wewe tu na labda bibi yao baba, na babu yao, lakini hawana ndugu wengine.
Vitu viwili ambavyo unavipenda Tanzania ni vitu gani?
Napenda Tanzania kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo iko relatively safe at this moment. Alafu napenda Tanzania kwa sababu ni nyumbani.
Ndio hivyo vitu viwili. Okay. Umewahi kufikiria kwamba kuna siku utarudi huko Tanzania?
Nimewahi kufikiria.
Umewahi kufikiria?
Nimefikiria naweza nikarudi Tanzania.
Sababu?
Kwa sababu ni kwetu, nimezaliwa kule. Alafu nafikiria kwamba labda huko baadaye huko wakati nikiwa mzee naweza nikaamua kurudi Tanzania.
Asante sana.
Asante.
Siku ya leo inamaanisha nini kwako?
Hii siku ya leo inamaanisha moment ambayo siwezi kuielezea. Ni furaha kwa sababu unajisikia uko nyumbani, nje ya nyumbani, kuwa na ndugu wa Tanzania wenzako, kutesti cha flavor ya nyumbani, mbali na nyumbani. Kwa mfano kama sasa hivi nakula ugali, ni vitu ambavyo sio ya ugali dagaa na bamia zake. Vitu ambavyo sio kawaida kwa ukiwa Czech Republic, ni vitu ambavyo unakuwa unavikusanyia hasira ukirudi nyumbani uvile kwa hamu, lakini tumeweza kuviarrange hapa na tunapata na tunaongea Kiswahili na watu, tunafanya jokes kama unajihisi kama uko nyumbani. Ni moment ambayo unaikumbuka baada ya hapa, yani unaisubiri wakati inaandaliwa kwa wakati mwingine, kwamba hufikirii kuikosa. Ni moment nzuri sana sasa kwa unapokuwa umekuwa mbali na nyumbani kwa muda fulani, inakuwa ina relief na inakurudisha nyumbani kwa kiasi fulani. Na pia ni nzuri kwa watoto wetu ambao wamezaliwa huku, ambao hawajaujua utamaduni wa nyumbani sana. Wakiona hivi wanajisikia kama vile hawajapotea, wanahisi kama vile hawako wenyewe, kwa sababu ya wanakutana na watu ambao wana familiar look, wanakutana na lugha ambayo ni original ya kutoka kwa mmoja kati ya wazazi wao, labda mama au baba, na ni kitu nzuri, ni kitu nzuri na ni jambo ambalo linatakiwa lisapotiwe na kwenda juu zaidi na kuonyesha, ikiwezekana hata baadaye kuonyesha kuwa una utamaduni. Labda tunaweza tukafanya hata nje ya hapa, hata tukawa tunafanya event labda kwenye miji mikubwa kuonyesha utamaduni wetu, kuandaa vyakula kama hivi.
Kuipublish lugha yetu, nyimbo, music, mavazi na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana.
Watanzania sio wengi hapa, haikupi shida. Yaani kama ukienda Uingereza kuna Watanzania wengi, Marekani Watanzania wengi, hapa wako wachache.
Ni kweli Watanzania sio wengi, ila tukifanya vitu kama hivi na tukawa tunawashirikisha watu wa nyumbani wa kuona kwa vitu kama hivi, wanahisi kwamba okay, kumbe naweza nikaenda pale, kumbe kuna Watanzania ambao wako pale, japokuwa ni kwa uchache, lakini still, kwa sababu kama hatutakuwa na event kama hizi hatuwezi kuwaaminisha watu wa nyumbani kama kuna Watanzania wako hapa. Lakini kama sasa hivi nikiwatumia rafiki zangu kwamba niko Czech, niko na Watanzania tunakula ugali hivi na hivi, mtu mwingine kesho haogopi kuja Czech, anaweza hata akaja kutembea au kuja kutafuta maisha, lakini akijua kwamba kuna Watanzania wengine. Kwa hiyo hizi event pia zinawamotivate walioko mbali kuja hapa, kwa sababu wanahisi kwamba hatutakuwa wenyewe.
Muulize Rais Samia swali moja. Au mwambie kitu kimoja.
Kitu kimoja ni kusapoti Watanzania kama wanaofanya vitu kama hivi vya kutangaza culture. Of course hapa hatutangazi culture tu kama tumekuja kwa meeting, lakini pia kwa watu ambao wako around wanashtuka kuona meeting kama hii na wanauliza hawa ni nini, na baadhi wanajua kwamba hawa ni Watanzania. Kwa hiyo ni kusapoti na kuna watu ambao kwa mfano wako hapa ni wamehamia hapa moja kwa moja, wajaribu kupewa nafasi ya pia kurudi nyumbani, kuwekeza nyumbani, kitu kama hicho, kama wazawa, hata kama walishaukana uraia, lakini kuna age ambao wanafika wanatamani kurudi nyumbani, wapewe fursa hata kama ikiwezekana uraia pacha kwa ajili ya kurudisha pia maendeleo nyumbani.
Kama kukiwa na kazi unayofanya hapa na mshahara ule ule na kazi kama hiyo hiyo na mshahara huo ule ingekuwepo Tanzania, ungeishi nchi ipi?
Ningeishi Tanzania kwa sababu nyumbani ni kwa mimi ni tofauti kidogo. Nyumbani ni nyumbani, na hata sasa hivi naishi Tanzania nusu, naishi hapa nusu, kwa sababu bado pia nafanya kazi nyumbani. Mimi ni tour operator na safari company ambayo iko official registered Arusha. Kwa hiyo kuna watu nawapa ajira pale ambapo inasaidia ku run life, pia nalipa kodi kwa ajili ya nchi yangu. Kwa hiyo nafikiri ningependelea nyumbani, ila kilichonileta hapa pia nina familia. Kwa hiyo sitaki pia mke wangu kwa sababu ajisikie kwamba yuko lost. Kwa hiyo inabidi nije nimsupport, niwe nusu hapa nusu nyumbani. Lakini kwa kweli kama kuna fursa ya kuwa nyumbani ningependelea kuwa nyumbani. Na sijui labda kwenye future na uwezo wa kurudi nyumbani moja kwa moja, inategemea na biashara itakavyokuwa ninayoendesha Tanzania. Kama itakidhi maisha ninayotaka, naweza nikaa settle moja kwa moja Tanzania na huku ikawa kama kuja kutembea tu.
Sefu, asante sana.
Asante.
Naam. Ni siku ya Tanzania hapo Jamhuri ya Czech. Watu wamechanganya, watu wanapika piga nyama choma, baadaye kutakuwa na nyama choma, alafu kulikuwa na pilau asubuhi, saa hizi watu wanapika ugali, watu wamekusanyika kwa pamoja katika eneo. Yeah. Ngoja nikuonyeshe mahala ambapo watu wamekusanyika. Kuna upepo sana. Lakini watu wamefikia hapa. Hili ni eneo ambapo Watanzania wote wamekutana kwa ajili ya kujikumbusha nyumbani, kula vyakula vya nyumbani, na haya ndio mazingira ambayo watu wamekusanyika, ambayo yapo ni mbali kabisa na mji. Kuna upepo mzuri, kuna misitu mizuri. Unakumbuka kama Corona alivyosema kwamba Wacheki ni watunzaji wa mazingira na watunzaji wa miti, na ndio alichokuwa anazungumzia, ndio kama unachokiona. Naam, naomba kwa leo niishie hapo mpaka episode nyingine. Muwe na siku njema, nawatakia kila la heri.